Karibu Asili Yetu TV. Ni chaneli bora kabisa inayokufaa kupata habari, burudani, kurusha matukio ya sherehe live. Pia tunatoa promo za wasanii pamoja na kutangaza biashara kwa bei nafuu sana. Kuwa wa kwanza kupata matukio mbalimbali kupitia Asili Yetu TV. Subscribe Asili Yetu TV.
Sigrada Mligo. Mimi kama dada mkubwa, dada kubwa la Chaugingidu Ndilanga, hapo ndo nilipozaliwa, lakini nimekuja kumpongeza dada Sigrada. Kitu alichonifurahisha dada Sigrada mpaka leo nimeamua kuungana na yeye kumsupport, kitendo cha matendo yake ya huruma. Kusema amenipigia simu David, jamani, tuende kuona wafungwa, watu maalum. Kile kitendo kizuri sana. Hakuna mtu mwingine anayekumbuka vitu kama hivyo, na wengi sana huwa wanasahau vitu kama hivyo, lakini huyu dada mzalendo, mpenda watu, anatupenda. Unajua mtu anayekupenda anaanza, unamuona jinsi huyu ni mtu anakupenda au hakupendi. Mtu anayewakumbuka wahitaji. Na kushukuru sana dada Simu. Mimi nimeacha shughuli zangu, nimeacha watoto wangu, nilivyosikia hilo jambo jema. Na katika matendo mema nilichokupendea pia dada Simu, hujataka vitu vinavyopelekwa kule vipigwe picha. Unajua watu wengi wanavyoenda kuona wahitaji, nimebeba mafuta ajipige picha, nimebeba sukari ajipige picha, nimebeba mchele ajipige hivyo, lakini nimekupenda sana dadangu. Ameenda huko jamani, vitu vinaenda kwa wahitaji. Nimeona daftari pale na peni. Sijajua, unajua kusema wale wanakuwa wanaimba au wanasoma umewanunulia, lakini mimi kama nikiwa mdau nimechangia 100,000 taslim kwa ajili ya dadangu, kuonesha mimi ni mzalendo, naipenda Njombe yetu. Mimi ni mzaliwa wa Njombe, sijajitambulisha, ni mzaliwa wa Njombe, nimezaliwa Njombe mjini Idundilanga. Kwa hiyo yani ninawapenda, na huo moyo ulionao usituoneshe hapa, hata utakapofika huko tuoneshe moyo huo huo, yani huo huo tunaomba tuoneshe moyo huo, sio utuoneshe hapa alafu tena yani, ila kwa moyo niyo kuona wewe ni mzalendo, nakupenda na nakupenda bure, na sina mengi ya kuongea, sina mengi ya kuongea, ila nakupenda sana. Namkabidhi dadangu keki, maana siku zote upendo, ukiona mtu amekufanyia kitu kizuri unampa shukrani. Maneno ya dada ni mazuri sana kwangu, yamenipendeza. Nimeamua nijipige pige 40,000, nimemkabidhi keki dadangu. Dadangu, pia nina maneno mawili matatu ya kukwambia. Ninakuomba huo moyo wako ulionao, naomba uendelee kuwa na moyo huo huo. Una moyo mzuri sana. Na ninajuta kwa nini nilichelewa kukufahamu. Asante.
Imeandikwa Happy Birthday Sigrada Mligo, tunakupenda sana.
Sorry. Rudie tena maneno.
We love you so much.
Hii keki imeandikwa Happy Birthday Sigrada Mligo, tunakupenda sana.
We love you so much.
Yeah, na huyo ndio dada yetu Sigrada Mligo amekabidhiwa keki ndugu zangu. Hii ni kwa upendo ambao anaonyesha kwa watu. Lakini watu ni wengi sana na vitu ni vingi sana. Dadangu, naomba kwanza ukae chini. Ukae chini usiteseke. Jamani, watu ni wengi sana na vitu ni vingi tofauti. Na hii ni kwa sababu ya upendo ambao amekuwa akionyesha kwa watu na kwa jamii kiujumla. Haya, sasa naomba anayefuata atuambie amekuja anataka kufanya nini. Kama kuna mtu karibu. Haya, karibu.
Thank you. Okay, my name is Veronica. My name is Veronica from Dodoma, but I was coming in Njombe maybe 6 or 8 years ago. But since I come at Njombe, I meet with different people. We live good, but she is among the people. I meet with this sister. I have no anything to regret because she is good.
She do good for each and everything. She communicate with each other. She help each other. So today it is her birthday. Me as me, because of her love, I just think and I want to support her with her day today. For my side, I don't have big things to give him, but after there, I will go with her because I prepare something, but I put home because it is very big something, not easy to take to come with here because of transport and everything and everything. But I prepare good dressing table for her. Good, good, good dressing table. I just prepare this dressing table because of her. I really love her, and this love, it is from within my heart because she already gave me love. That's why I pay her. So my good word for her, the good word that I can use. Sister, you are so good. I'm here for you today. Even if you don't know if I will be there, but I leave my things, even my children, even my husband. This time I must be at home. But this event is very special for me because she is too much good and too much special for me. That's why I do this. I appreciate you, and the thing that I appreciate much, you have a good heart, because today we go to prison there, we go to see some prisoners there. She just gives something like sugar, clothes, many things she give. Herself, she don't want to mention. If she say you have to mention, we can mention. But she do good. Sister, you have good heart. Happy birthday to you. Live long. I wish you good.
Haya, tunashukuru sana kwa wale ambao hamjaenda shule kama mimi. Anasema kwamba miaka kadhaa iliyopita alikuwepo Njombe, amekuja Njombe, amekutana na Sigrada Mligo, anafurahi sana uwepo wake, lakini kwa upande wa zawadi amesema yeye amenunua dressing table ambayo ameshindwa kuileta mahali hapa na muda sio mwingi, I mean kesho kutwa ataileta hapa, lakini kafanya yote kwa sababu ya moyo mzuri na moyo wa ukunjufu, moyo wa upendo ambao anao dada yake Sigrada Mligo. Ndugu zangu, studio za Asili Yetu TV, huyu anaitwa Mzee wa Tatu kutoka Asili Yetu Production. Na Mzee wa Tatu, nakuomba sasa uje utuambie wewe unamfahamu vipi Sigrada Mligo, lakini mmefanya vitu vingapi, lakini umeandaa kitu gani angalau kama zawadi kwa ajili ya Sigrada? Mheshimiwa, naomba wakati huo unaendelea kumsikiliza Asili Yetu Production, mwakilishi wake ni huyu. Karibu sana.
Asante sana. Bwana, mi kwanza niwashukuru wote ambao tumejumuika katika event hii fupi. Tumesema ni fupi kwa sababu ya watu wachache, lakini wenye umuhimu zaidi kuliko unavyofikiria, kwamba tunaweza tukawa uchache wetu ni tofauti na mawazo yetu, lakini na uwepo wetu unakuwa ni mkubwa zaidi. Mimi ni kama mwakilishi kutoka Asili Yetu TV. Tupo hapa kumuunga mkono dada Sigrada Mligo kwa sababu yeye ni, tunasema ni mwanaharakati, mtetea haki, lakini pia ni mwanasiasa. Sisi kama Asili Yetu TV tumekuwa tukifanya naye kazi muda mrefu, tumemfahamu na tumeamua kumuunga mkono, si kwa sababu ni mwanasiasa, ni kwa sababu ni mwanaharakati, hatujalishi yuko chama gani. Kwa hiyo tumekuwa naye bega kwa bega kuhakikisha kwamba kile ambacho anakuwa anakiazimia kwenye akili yake kama ujumbe wa kufikisha kwenye jamii, basi tunahakiki kwamba kinafika kwenye jamii kwa wakati husika. Haijalishi kwamba kinaenda katika mlengo gani. Lengo ni kwamba tunahakikisha kwamba ni kitu ambacho kinakuwa kina malengo chanya na chenye manufaa katika jamii ambayo inakuwa inatuzunguka. Kwa hiyo tumekuja kama Asili Yetu TV kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko naye bega kwa bega na tunamuunga mkono na tukimwambia happy birthday Sigrada Mligo. Mungu akubariki, endelee kukupa pumzi na maisha marefu, endelee kuwahudumia Watanzania kama Mungu anavyokuagiza. Shukrani sana.
Asante sana.
Na mgome tunakupenda sana. We love you so much. Okay, basi kwa uchache sana, kwa dakika mbili tu naomba uzungumze, unamfahamu vipi Sigrada Mligo na kwa nini uko mahali hapa? Unadhani kwa nini uko hapa? Tafadhali dakika mbili.
Asante. Kwa majina naitwa Ben Majukumu Chaula, mimi mkazi wa kata ya Lupembe. Sigrada nimejuana naye sio leo.
Tuna zaidi ya miaka 10 kwenye harakati mbalimbali za kisiasa, kiuchumi na kimaendeleo mbalimbali. Baada ya kusikia dadangu leo ni siku yake ya yani kuzaliwa, nikapenda kutoka Lupembe, nikaacha na familia yangu, hata kama kuna mgonjwa kuna nini, nikasema bwana, hii ni lazima nifike kwa sababu tumeshirikiana naye kwenye mazingira tofauti, kwa sababu kuna wakati tumekwenda kuona watoto yatima miaka 3-4 iliyopita tukiwa Iringa, Njombe, Makambako, Lupembe na sehemu nyingine. Leo vile vile alikuwa anahitimisha kwenye siku yake ya kuzaliwa kwa aone watu wenye mahitaji maalum ambao ni waliopo magereza. Muda ulikuwa ni mfupi, ametekeleza hivyo vitu. Tumeshuhudia alichokifikisha, ingawa hatujui thamani yake, lakini dada niseme ni mtu wa watu, anapenda watu. Mungu ambariki sana.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Dada Sigi. Happy birthday to you. Tell me, how old are you now? How old are you now? Happy birthday dear Sigi. Happy birthday to you. E bana, mimi kama rafiki najua ukiachana na udada na ushikaji, Sigi mimi ni familia. Ni mtu ambaye, yes, ni mtu ambaye tunafanya vitu vingi kwa pamoja. Na kwa hilo namshukuru Mungu. Niwaambie kwa kifupi tu kwamba naomba unipe na dakika mbili kama nilivyo hapa wengine. Hakuna kitu najivunia kwenye maisha yangu kama kukutana na huyu dada. Yes. Nawaambia hivyo kwa sababu mimi wakati nakutana na Sigi nilikuwa si chochote. Ni kweli watu wananifahamu, lakini sio katika kiwango ambacho nimekutana na watu muhimu kama ambavyo nimekutana na Sigi. Sigi amenifanya niwe mtu wa thamani kuliko ambavyo watu walikuwa wananidhani na kunichukulia. Kwa kweli niseme kwamba kwa hilo namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru sana dada Sigi. Kama kuna kitu unatakiwa kuendelea kufanya ni kuwa na moyo huo, endelea kujinyenyekeza. Wewe ni mtu makini, endelea na umakini huo, endelea kuwa mtu wa kujitoa kama ambavyo umekuwapo. Naamini kwamba hiki ambacho nakizungumza mimi ni maneno ambayo watu wengi wanasema mtaani, ila wameshindwa kufika hapa. Of course you deserve. Kwa siku ya leo dada yangu, mimi ninaomba najua ni birthday yako au sio? Mimi ninaomba nikukabidhi Pure Heaven Wine. Hii ni red grape ya 100%. Ninajua kwamba unaifahamu bei yake, lakini nimeitoa sio kwa sababu ya kuwa nacho, nimeitoa kwa sababu ya upendo ambao umenionyesha. Na ninaomba niifungue. Naomba niifungue mwenyewe.
Kaka huyo, kaka,
Kaka huyo. Kaka huyo.
Kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo. Kaka, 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 kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo.
Ah, tikisa, hujatikisa, hujatikisa.
Amependeza na shati yake. Jamani guys, this is because of Sigrada. She live good and we are here for her. This one buy this is for her.
Wasije wakasema ilikuwa chupa.
Even if the price is very big, but she just buy.
Wasije wakasema ilikuwa chupa tupu.
This is what love means.
1
That is the meaning of love.
2.
To you. Oyo! Oyo!
Jamani wenye
Guys, you see, this is love. This is love, guys. This is love, and we just drink this champagne because of Sigrada. She is people of the people, more than people of the people. She live good. That's why today we share champagne, we take our glass, and we share with her. This is big, big events. Big events.
ndugu zangu, kwa heshima na taadhima, ninaomba nimuinue mgeni maalumu katika tukio hili. Tafadhali mheshimiwa, inuka.
Huyo kaka, kaka huyo kaka huyo kaka, kaka huyo amependeza na suti yake. Haya, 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 haya. Ndugu zangu, najua kwamba baadhi ya macho yatakuwa yanamfahamu mgeni wetu mwalikwa, lakini hii ni kwa sababu Sigrada ni mtu wa kuishi na watu wote kwa upendo sana, na ndio maana unaona kuna wageni wa kila aina hapa. Sasa mimi nisimtambulishe, lakini wote hao sijawaambia wataje vyeo vyao, isipokuwa wewe nakupa nafasi utuambie kwamba wewe ni nani, kwa nini uko hapa, ikiwezekana na vitu vyetu vile vya jukwaani mwaga na kuruhusu, au sio? Karibu sana.
Asante sana MC mitano tena. Basi nichukue nafasi hii kwanza kabisa kujitambulisha kama ambavyo ni MC amenitambulisha. Ninaitwa Israel Fedson. Nimetokea Lupembe.
Increase your voice, boss. Ongeza sauti.
Kwa kweli nimefurahi kujumuika nanyi jioni ya leo, na hasa dada yangu Sigrada, kwa sababu nimemfahamu Sigrada na kilichotufahamisha ni siasa.
Okay.
Licha ya tofauti tulizonazo za kisiasa, lakini Sigrada ni mtu mwema.
Asante, thank you.
Mtu muungwana, anapenda watu wote kama ambavyo MC amesema. Na mimi na majukumu yangu mengi mengi huwa tunashirikiana kwenye mambo mengi.
Yes.
Kwa hiyo nimekuja kumuunga mkono katika shughuli hii muhimu ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Kwa hiyo nakutakia kila laheri dada yangu, lakini Mungu akupe maisha marefu sana. Asante sana. Basi kama ambavyo nimeeleza, lakini mimi pia ni mgombea wa Chama cha Mapinduzi
Mitano tena.
wa udiwani.
Tunafahamu itikadi ya Sigrada, lakini umeona mgeni wake rasmi yupo itikadi ipi? Hii inamaanisha kwamba tunatakiwa kuwa na Tanzania moja. Tunatakiwa kuwa na Tanzania ya mtindo huu. Mimi nakushukuru sana, karibu sana. Kwa kweli na mimi nasema kwako mitano tena. Kwako mitano tena. Ndugu zangu, tunaendelea na jambo linalofuata kwa sasa. Naomba utulivu kwenye meza kidogo, pana utulivu, pasiwe na movement nyingi. Tukio linalofuata sasa ndugu zangu, ninaomba niongoze tukio la kukata keki. Keki hii imetolewa na dada yetu. Tunakushukuru sana, upendo wako ni mkubwa, lakini tuna champagne tunaendelea kunywa ambayo imetolewa na mimi mzungumzaji na vingine vingi ambavyo vimeendelea na watu wengine vile hapa ni vingi sana. So nitaomba aliyeandaliwa kwa ajili ya kutuletea sahani na vitu vingine kwa ajili ya kukata keki hii utuletee. Dada mrembo kabisa.
I'm here.
Umeolewa?
I'm here.
Nitakujengea ndege. Ndege unajua?
Oh, thank you. I know. Thank you.
Haya, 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 haya. Ndugu zangu, sahani imeshafika na keki iko hapa, kwa hiyo sasa ni wakati. Keki hii imeandikwa Sigrada Mligo, imeandikwa happy birthday Sigrada Mligo. Nikuombe sasa kwa utulivu na kwa upendo uikate keki hii. Kata keki hii. Afi.
Happy birthday to you.
Hey, happy birthday dear Sigi. Happy birthday to you. Sema, how old are you now? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Inatosha, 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 inatosha.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Hiyo wanafanya watu wengine. Inatosha sana. Day 2. Haya, inatosha jamani, inatosha. Asante sana dada yetu. Karibu mheshimiwa. Unakula keki taratibu. Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Thank you.
Anayefuata tafadhali. Asante sana, asante sana. Hey, dereva. Hey, dereva.
Kupenda ita.
Twende.